Baby,
Niambie mpenzi wangu.
kwambie kitu baby.
Nakusikia.
Yaani leo nimeenjoy sana juu ya penzi lako.
Wow, nimefurahi sana kusikia hivyo pia. Lakini toka nianze kuingia katika hali ya kimahusiano, sijawahi kukutana na mwanamke mrembo mwenye maumbile ya tofauti kama wewe.
Kweli baby.
Nashindwa tu kuapa, lakini ni ukweli halisia. Unajua kuna muda mpaka najiuliza, kulingana na umri wako na hivi ninavyoviona, ni vya kweli au kuna dawa unatumia wewe?
Ni vya kweli, sina dawa yoyote ninayotumia mpenzi wangu. Ni Mungu tu mwenyewe ameamua kuniumba hivyo.
Okay.
Wewe vipi?
Hamna kitu. Oh, baby.
Yes, baby. Achana naye. Ona shati lilivyojikunja na wewe kama mtoto. Bye.
Sasa unamaanisha huyo ndio mtu wako, sio?
Ni swali gani ambalo unaniuliza? Yaani kipi ambacho hujakielewa?
Yani kwa hiyo wewe saizi unafanya, yani namaanisha ile michezo yetu saizi wewe vizuri tu, si ndio?
Ndio ninafanya. Tena nafanya kwa uhuru kabisa.
Afadhali tumeonana Mungu, hii kama utani vile, ila ndo watu wanaonana. Samani, kwa hiyo wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Lina.
Lina, wewe Lina una shida. Unajua Lina, katika hii dunia leo, kwanza binadamu tunatakiwa tusidharauliane. Wewe cha kwanza unadharau, hilo la kwanza. La pili, Lina unataka kudharau binadamu, hiyo ni shida kwenye dunia ya leo. Mimi nina uwezo mkubwa sana wa kusaidia, sio na leo hapo.
Hivi wewe unadhani unaweza ukanisaidia mimi? Na huo ulevi wako uliokuwa nao muda wote unatembea unayumba yumba mtaani, haueleweki unaelekea wapi. Na nilishakwambiaga tabia ya kunikuta barabarani alafu unanisimamisha tu ila mradi unanichukulia kama mlevi mwenzio, siitaki. Na marufuku kunisimamisha tena barabarani. Sijui unanielewa vizuri?
Samahani, imekuwa samahani. Kama nimekosea basi samehe.
Nafikiri umenielewa vizuri. Sihitaji unisimamishe tena barabarani.
Ai shida, ai shida. Kwa hiyo ndio unaondoka uniaga. Uniaga tayari. Ai shida, ai shida. Kuya dalili. Kumbe bwana.
Unajua siamini kama kweli leo umekuja geto kwangu. Kwa sababu kila siku nilipokuwa nakutazama nilikuwa naona kama asali ipo mbele yangu.
Nimefurahi pia.
Sitamani kuendelea kuzungumzia uzuri wako kwa sababu tayari nimekwisha kuzungumzia. Kwa hiyo vipi, uko poa lakini?
Yeah, niko poa.
Vipi? Leo tunaweza kusakata dimbwi kwenye uwanja Benjamin Mkapa?
Unamaanisha nini?
Si unaelewa? Chanya na hasi. Yaani kwamba wanakutana Simba na Yanga akiwa anacheza. Na ndio kitu ambacho leo kimenipa furaha sana kukuona unaingia ndani kwangu. Tafadhali usifanye hivyo. Nini? Umesahau kwamba faida ya mkulima ni pale anapopata mazao.
Bwana leo hapana.
Come on. Usifanye hivyo. Come on, usifanye hivyo bana. Please, usifanye hivyo. Labda uzito uko wapi?
Hamna tu, yani kwamba nimekuja leo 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 tukafanya hivi inakuwa sio vizuri.
Come on, sio leo leo. Kumbuke na kufuatilia muda mwingi, ni zaidi ya miezi 6 sasa. Na leo umekuja kwangu nahisi kabisa ni kama bahati. Kwa hiyo na enjoy, natamani ni enjoy zaidi. Please.
Odemba, mi leo siwezi kufanya hivyo. Mi ningeomba tu tufanye siku nyingine.
Come on, hebu sikiliza. Sogea. Come on, sogea basi. Wow. You look good. Wow. You looks nice. Unanipendeza mbele ya macho yangu.
Asante.
Come on, baby. Usifanye hivyo. Please.
Kwa leo tusifanye hivyo kweli, serious. Tutafanya tu siku nyingine.
Hebu.
Nitakuja, tutafanya tu, wewe wala usijali.
Hebu sikia basi. Eh?
Naomba tu tufanye siku nyingine. Amna bwana.
Usiondoke. Hebu sikia. Sikia basi.
Okay. Ungeniambia kwamba leo Simba anacheza bila Yanga, mbona ningekuelewa tu. Oh, okay. Fine. Najua mpaka umefika kwangu ulikuwa na nia nzuri tu, lakini pia siku nyingine unahitajika kuwa mwazi kwangu, sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Oh, sijali. Nikuache basi, okay? Yes. Na nenda ukajiandae, kajistiri, okay?
Sawa.
Nikueskoti ukajiweke sawa.
Hamna, usijali. Mimi naenda tu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Oh, okay, sawa. Pole.
Asante. Shoga yangu Sara, nimekuita hapa na changamoto kubwa sana. Maana nimekaa nayo moyoni, nimeona sina wa kumshirikisha zaidi yako. Huenda nitakuja nipate msaada wowote kutoka kwako. Changamoto yangu kubwa inayonisumbua, natokwa na damu nyingi sana, alafu cha ajabu hazijawahi kukata hata siku moja. Yaani iko kitu ndio ambacho kinanitengenezea hofu kubwa sana, hususan kwa shemeji yako, kwani ninachomhofia yeye ni mwanaume, hatuweza kunivumilia kila siku, japokuwa ameniahidi atanivumilia. Atanivumilia, atachoka sana. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
Usijali kipenzi, utakuwa sawa. Maana mimi nakumbuka hata mamangu mdogo ile tatizo lishawahi kumtokea, lakini akawa sawa. Nitalifanyia kazi, usijali kipenzi, utakuwa sawa.
Nitashukuru sana rafiki yangu, asante sana.
Mrembo, keep quiet. Kamatia ndinga chuma tuondoke zetu. Ingia ndani ya gari tukae bata au unaonaje?
Yaani katika watu ambao hawana akili, wewe una akili hata kidogo. Wewe tumetoka wote kule bondeni tunatembea wote kwa miguu wewe. Tumepandisha milima tunatembea wote tunashuka, au sio wewe? Umekuta gari ya watu umeenda kujiegemeza hapo, hauwezi kutembea kwa mguu na kupeleka popote. Utanipeleka wapi wewe?
Umeniona? Shida.
Tena naomba ukome hiyo tabia.
Ameumbuka pabaya leo. Basi akanyoa kwenye gari yake.
Unataka kuniambie jamaa aligoma kabisa kuja?
Alisema ana mambo mengi, ndio maana hakutokea siku ile.
Nilikwambia mshikaji mara nyingi amekuwa akitukwamisha kazi zetu. Oh. Sorry. Nakuja. Hello.
Halo, samahani Shem, mimi nina shida, naomba unisaidie.
Ndio, shida gani?